Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Alipokea simu haikuwa nzuri.
Ya, alielezwa kwamba Dr. Momba amekufa kwenye ajali.
E Mungu wangu, sasa mipango yote itakuwa imeshaharibika.
Vipi, mbona haraka haraka na mizigo hiyo? Safari ya wapi?
Yaani bora umekuja muda mwafaka kabisa. Nimepata dharura, nitakuwa niondoke sasa hivi. Kwa hiyo akija bosi Jordan, mwambie nimepata dharura nimeondoka.
Mimi sifanyi kazi hiyo. Kaa hapo msubiri mpaka mwenyewe aje. Mimi sitoi ruhusa wakati Shauni bado hajapatikana hapa.
Lakini nataka kukuambia unizidi ujanja kwa lolote lile. Nitakuja kujua tu huyu binti ni nani na alikuja hapa kufanya nini.
Kwani wewe huoni kuwa mama ndio chanzo cha matatizo yote haya? Na kilichomleta hapa ni unafiki baada ya kujua ni wapi amekosea.
Mama yangu sio mnafiki. Mama yangu sio mnafiki kabisa. Mnafiki ni yule aliyelala pale kitandani ndio mnafiki. Na mimi sioni dhambi yote aliyofanya mama baada ya kuongea ukweli. Kaa ukijua. Sitamchukia mama kwa lolote na hapa sitakanyaga tena.
Justin, unakosea ukisema hivyo. Yule ni baba yetu na wala hana kosa lolote kabisa. Alisababisha yote haya ni mama.
Hilo unalijua wewe. Hilo unalijua wewe. Kwa sababu mpaka sasa mwenye makosa ni huyu aliyolala hapo ndani ambaye unamuita baba yako.
Halo Bwana Chande. Naona leo umeamua kunipigia simu tena, umenipigia wewe mwenyewe bwana. Vipi, kuna shida yoyote?
Ah, kibajaji. Nakusahau vipi ndugu yangu? Unajua wewe mtu muhimu sana, sana sana sana. Sasa kuna shida kidogo nimepata ndugu yangu, na nikafikiria kwa haraka haraka hamna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Ndio maana nimekupigia simu.
Shida gani tena? Eh? Hebu niambie basi nione kama iko ndani ya uwezo wangu, wala usipate tabu. Mimi nitakusaidia tu, wala hamna shida.
Kiukweli nimepata matatizo kidogo. Kuna mtu wangu amewekwa ndani. Mimi anashikiliwa na polisi, yupo kituo cha polisi. Sasa ndio niko hapa, nilikuwa najaribu kufanya process kidogo niweze kumtoa, lakini imeshindikana kabisa. Wanadai mpaka kuwepo kuna wadhamini. Na kwa akili haraka haraka nikafikiria, nikasema nikucheki wewe ndugu yangu.
Ah, mtu yuko kituoni tena? Ni nani huyo? Kwa sababu unajua dhamana kama ilivyo yenyewe dhamana jina lake. Yaani huwezi kumwekea mtu tu dhamana wakati umjui. Kwa hiyo mtu yoyote unayetaka kumwekea dhamana lazima umjue kindakindaki. Ni nani huyo?
Kweli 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 kabisa ndugu yangu. Kiufupi wewe ni mtu wangu na ni mtu wangu wa karibu sana sana tena sana. Alafu mimi siwezi kukuingiza wewe kwenye matatizo ndugu yangu. Siwezi, mimi naanzaje? Siwezi hata siku moja. Na unajua issue kama hizi huwezi tu kumfuata kila mtu ukaanza kumwambia hivi ukamwambia hivi. Inahitaji watu ambao uko nao karibu kabisa, na ndio maana nimekupigia wewe na kukuhakikishia tu na kukuahidi mimi ndio nitakuwa dhamana yake kwako wewe.
Oh, basi kama ni hivyo haina shida. Bwana Chande haina shida. Mimi nitakachokifanya ni kitu kimoja. Wewe nielekeze ulipo. Alafu na mimi hapa nijaribu kuandaa nyaraka mbili tatu, kwa sababu kituoni si unajua kumwekea mtu dhamana lazima uwe na makaratasi. Kwa hiyo na mimi niziandae andae hapa kidogo ili niweze kufika hapo. Kwa sababu najua mpaka umeamua kunipigia simu unamaanisha hiyo ni dili. Lazima kutakuwa kuna mambo ya fedha na nini. Kwa hiyo nafika muda sio mrefu.
Ah, okay. Hapo sasa umeongea kiume. Hapo umeongea kiume. Wewe njoo kituoni moja kwa moja. Jitahidi basi wahi, alafu mambo mengine tutamalizana huko huko.
Sawa, muda dakika ngapi nafika hapo? Sasa hivi nipe dakika chache tu.
Ah, okay sawa. Jitahidi bwana.
Hela nyingine ishaingia. Yaani bwana bajaji hela. Mtu akipiga simu hela. Samaki isha haraka tukafanye dili. Bwana anaweza kuweka? Oh.
Hii itakuwa ni dili la pesa tu, kwa sababu huyu jamaa hana mswala longolongo kabisa kwenye maisha yangu. Halo Mr. Chande, lete habari bosi wangu.
I say, nimefurahi sana kukupata Gerard. I say. Ah, yaani hata siamini. Sasa kuna issue kidogo imetokea ndugu yangu, na mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia ni wewe. Nipo kituo cha polisi huku, shemeji yako amepata matatizo. Nilikuwa naomba uje unisaidie tumwekee dhamana.
Dhamana ana msala gani kwani? Kwa sababu ya maeneo ya polisi hayo kwa upande wangu sio salama kabisa.
Unafikiri msala basi, yani sio kwamba msala kivile, yani kuna kutokuelewana fulani hivi kulitokea, lakini sio kwamba eti ni msala mkubwa. Lakini si unajua mambo yakishafika polisi, yani mambo yanakuwa makubwa. Lakini kitu kidogo tunaomba uje hapa unisaidie, nakuomba ndugu yangu.
Oh. Ondoa shaka, subiri nijiweke sawa. Wewe ni ndugu yangu bwana, na haki ya kukusaidia kabisa, na siwezi kukuangusha ndugu yangu. Wewe ni damu yangu Molinga, wewe ni damu yangu kabisa ndugu yangu.
Ah, poa kaka, poa poa.
Ah, sawa sawa. Mambo ya polisi tena yamekujaje? Mambo ya polisi haya? Molinga bwana, tafikia eka eka mimi.
Nisubiri hapo hapo. Si umezoea kulalia godoro lenye spring eh? Sasa leo naenda kulalia sakafu tena yenye mikojo.
Hivi Tandi, ni nini lakini? Hivi unafikiri polisi ni kuzuri?
Kwanza, kwani unataka kukimbia? Kwani unahusika na kumjeruhi Mr. Momba?
Hebu tuachane na hayo. Sawa mtoto mzuri, niruhusu mimi niondoke.
Hapa hatoki mtu. Kaa hapo hapo msubiri mpaka baba arudi, umwambie unataka kwenda wapi na kwa sababu gani. Subiri mimi niende nikamfungulie ili waje kukuta na ushahidi wako kama ulikuwa unataka. Karibuni.
Asante.
Tumewakuta wenyewe.
Baba hayupo ila yupo beti tatu.
Hata huyu tunaweza kuzungumza naye kwa sababu tunahitaji mtu mzima zaidi.
Karibuni, maana ndo alikuwa anataka kuondoka.
Asante sana.
Habari yako?
Habari?
Nzuri, karibuni.
Asante sana. Samahani sana, tumelazimika kuja kutokana na nyumba hii kuchukua kwa haraka zaidi. Na huu unavyomuona hapa ndio mmiliki wa nyumba hii. Sasa basi, alipata dharura, kwa hiyo hakuweza kuja kusikia maoni yenu kutokana na mazingira ya nyumba hii. Na mimi unavyoona hapa ndo dalali wake.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ila kwa bahati mbaya muhusika mkuu mwenyewe hayupo. Ila sio tatizo, ningeomba kwanza kujua mnatumia vinywaji gani ili tuendelee.
Mimi nitahitaji maji ya baridi.
Ni maji ya moto.
Okay, ngoja basi nikawachukulie.
Sawa, lakini kwa mila na desturi za Kitanzania haiwezekani wewe mtu mzima huko ukatuchukulie maji na kati binti yuko hapa. Mwagize binti akatuchukulie maji, sisi tubaki tunazungumza maneno ya hapa na pale ili kusudi tusongeshe gurudumu letu.
Okay, Tandi, nadhani umesikia. Hebu kawachukulie wageni vinywaji.
Huyu anataka kunipiga chenga mimi ili atoroke, sio? Sasa subiri, ataona kama mimi ni mjanja kuliko yeye. Hawezi nitoroka mimi hapa hapa.
Bosi, nikwambia tu kuna mtu anataka nyumba haraka haraka ikabidi nije kwa sababu ushanipa mamlaka kamili. Kwa hiyo nikaona nisije nikawa nakusumbua, nikajua vitu vingine vitaendelea baadaye tu.
Umefanya jambo jema sana. Mimi huwa nampenda mtu aliyokuwa sharp kama wewe vile, lakini ile kuzunguka zunguka ile haina maana. Cha msingi pesa ingie.
Haswa, na hilo ndo huwa nazingatia sana katika kazi yangu. Nadhani unanijua vizuri kabisa.
Ameenda wapi huyu?
Ameenda huko huko ulipotoka wewe, kwani amkuwa wote jikoni?
Yule alikuwa anataka kutoroka na yeye hata yeye mmefanya kosa kubwa kunituma mimi maji yani.
Kwani amefanya kosa gani mpaka anataka kutoroka?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa?
Ndio, eti binti, kuna nini kwani?
Bora lawama kuliko fezea. Siwezi kukubali kwenda kulala ndani kwa sababu ya mtu aliyonisababishia matatizo katika maisha yangu yote.
Jen, mbona na mizigo hiyo unakwenda wapi?
Bosi,
Aha, kwa hiyo umejua wewe ni mhalifu na kwa ajili hiyo unatoroka, si ndivyo?
hapana bosi. Bosi, mimi nilikuwa sitoroki, nilikuwa tumepata safari ya ghafla bosi, ila mimi natoroka naenda wapi bosi?
Lakini Jenny, mbona nashindwa kuamini kwamba ndio unafanya yote haya? Sasa sababu ni zipi hizo unafanya utoroke?
Bosi, mimi sitoroki bosi. Mimi bosi natoroka naenda wapi? Sitoroki bosi, niamini, naomba niamini bosi.
Iko hivi, hauna pa kwenda kutoka hivi sasa. Nikupe taarifa tu kwamba uko chini ya ulinzi na tutaongozana na wewe kwenda kituoni kwa ajili ya upelelezi.
Kwa sasa uko chini ya ulinzi, hivyo unatakiwa kutii sheria bila shuruti na kwenda kutusaidia sisi polisi.
Mchukue.
Sawa.
Twende, twende.
Nilikwambia Mr. Chande ndugu yangu, mimi sitokuangusha bwana, mimi ndio Mr. Gerard bwana. Sawa ndugu yangu, ndio maana niko hapa ndugu yangu.
Mwenyewe nilivyokuona tu nimesikia faraja ndani ya moyo wangu. Nimefurahi sana ndugu yangu.
Ndio maana Mr. Chande, mimi wewe nilikuahidi kabisa Mr. Chande. Wewe ni ndugu yangu, damu yako damu yangu bwana, ndugu yangu wa damu kabisa. Ndio maana niko hapa ndugu yangu. Bukoko, Molinga, Toto,
Kibajaji. Bwana, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Nashukuru umefika. Yaani kwa kweli nasikia faraja sana.
Bwana.
Nashukuru sana.
Bwana Chande, mimi mwenyewe nimefurahi sana kukuona.
Ndio. Ndio.
Kiukweli nimefurahi sana kukuona.
Ndio.
Na hakuna kitu ambacho umenifurahisha mimi kama kunikutanisha na huyu mdeni wangu sugu. Namba moja. Huyu bwana. Mdeni wangu mdaiwa sugu. Unaona?
Kwamba wewe unamdai huyo?
Huyu. Mwambie akatae. Mwambie aseme kwamba bwana Kibajaji hanidai mimi chochote. Mwambie akatae.
I say, haya mambo gani tena kuja kudaiana hapa? Mimi nimekuja hapa ili kumsaidia ndugu yangu, nimtoe kwenye janga hili. Wewe unakuja mswala madeni tena kusema hapa tena ndugu yangu. Haya mambo gani haya? Molinga ndio uchonitia hichi?
Mimi naanzaje kufanya mambo kama hayo bana?
Haya mambo gani unaniletea tena Mr.
Mimi nilikuwa sijui hata kama mnafahamiana.
Chande bwana?
Nisikilize bwana. Hebu naomba kaka, naomba kwanza tumalize jambo langu.
Kumbe nuksi kweli kweli wewe.
Naomba tumalize kwanza jambo langu. Asije hata huyu akanifikiria vibaya. Naomba tumalize kwanza jambo langu, afu tuendelee na mambo mengine.
Bwana Chande, mimi nachotaka kusema, unachotakiwa kujua ni kitu kimoja. Nisikilizeni bwana. Unatakiwa ujue hivi. Hata mimi kama wewe unavyosema umemuita huyu, na mimi pia umeniita. Nimeacha shughuli zangu kule, nimekuja kwa ajili ya jambo lako.
Nashukuru sana.
Bwana Gerard, unatakiwa utambue na mimi niko hapa kwa shida hiyo hiyo iliyokuleta wewe, na mimi ndio imenileta hapa. Lakini shida hiyo haiwezi kubadilisha ukweli kwamba bwana Kibajaji anamdai bwana Gerard.
Hebu naomba tumalize swala langu kwanza.
Yaani leo hapa itakuwa ni mbivu na mbichi, lazima zijulikane hapa hapa. Yaani nikimaanisha lazima unikaushe.
Mimi naomba
Ehe, we mwanamke mkimbizi, hii ndo sehemu yako sahihi na ndo tushafika hapo. Utaeleza kila kitu humo humo ndani.
bwana, hebu naomba tumalize jambo langu kwanza.
Kumbe Molinga ndio uchonitia hichi rafiki yangu.
Mimi nakuhitaji hivyo.
Kumbe wewe nuksi kweli kweli ndugu yangu. Mambo gani unakuja kunitia hapa mambo madeni hapa?
Bwana, wewe mbona kama unadaiwa kweli? Mimi bwana, mimi najuaje masuala? Naomba tumalize kwanza mambo yangu.
Sawa, Chande, nisikilize mimi basi. Hili jambo lako wewe limekwisha. Na ndio maana niko hapa. Umeshanielewa bana, limekwisha jambo lako, ndio maana niko hapa. Lakini huyu bwana anatakiwa aelewe kwamba kurukaruka kwa ndege sio dawa ya ulimbo. Umeshanielewa bwana? Anachotakiwa huyu mimi anilipe pesa zangu. Na hii kusema kwamba huyu jamaa asijue kama tunafahamiana, yeye ndo atakayesababisha huyu jamaa ajue kama tunafahamiana. Kwa kikubwa tu anipe deni langu hapa hapa nje, tukienda ndani kila kitu tunakuwa sawa. Hata kama ikiwezekana akishanilipa pesa yangu, mimi naweza nisiingie humo ndani. Huyu bwana ajitoe photocopy, uende naye akakudhamini kwa watu wawili. Yaani achukue na sura yangu akakujadili kwa watu wawili.
Sasa mambo gani haya tena?
Jamani.
Au Mr. Chande uchonitia hichi?
Hebu kausheni basi haya mambo. Mbona haya mambo tutakuja tutayamaliza haya maswala.
Basi jamani, mimi ningekuwa
Tumalize kwanza lile swala langu. Nawaomba ndugu zangu. Mimi nitasimamia mimi kama kweli unamdai huyu bwana, hilo swala nitasimamia mimi.
msimamizi nani?
Naomba tumalize kwanza ile la kwangu.
Chande, unachukua dhamana?
Mimi hapa nimechukua dhamana. Naomba tumalize hilo swala.
Kwa kifupi, tangu tumehamia hapa sijapata muda mwafaka kuweza kuangalia sehemu ambayo inahitaji matengenezo.
Usijali, shida zote utamwona dalali. Huyu ndio kila kitu atakufanyia, na pia itakuwa vizuri utapochukua namba yake au utapowasiliana naye pamoja.
Mzee wangu, hili ni jambo jema. Kama kutakuwa na tatizo lolote katika nyumba hii, basi nitawasiliana naye huyo dalali, lakini kama kutakuwa na kitu kikubwa zaidi ya hapo, basi tutawasiliana mimi na wewe.
Hamna tatizo.
Imekwisha hiyo. Bana, kama kuna jambo lolote lile, kuna shida yoyote, tuwasiliane kupitia namba yangu, wewe nipatie business card kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Okay. Hii ndo namba yangu.
Nashukuru sana. Kimsingi mimi kwamba niwashukuru sana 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 kwa sababu sikupata tabu yoyote pindi nilipoambiwa kwamba kuna makazi ya kuishi mimi hapa.
Hata mimi leo nikupe shukrani zangu kwa dhati, ila kama na uhitaji mwingine au pengine ndugu yako, usisite kunitafuta kupitia dalali wangu huyu.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Basi mimi ningewaomba mniache nitoke, natakiwa kuelekea kituo cha polisi. Nadhani mliona hali halisi iliyopo kwa sasa.
Tuliona vizuri na matatizo yameumbiwa binadamu, kwa hiyo pambana, usijali.
Ya, nashukuru sana. Okay.
Baba,
Ndio mwanangu.
nimesikia unaongelea masuala kuhusu polisi. Unaenda kufanya nini?
Yaani wewe hujui kama ndugu huyo Shaoni amepotea na nisharipoti kituo cha polisi wakati ninakuja huku. Na isitoshe ndugu yetu mwingine jina amekamatwa.
Kama kwa sababu ya Aunty Jane, mimi nakushauri bora usiende.
Unanishauri bwana nisiende? Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kwa sababu Aunty Jane yeye aliletwa hapa kwa sababu ya kufanya kazi tu na wala sio kusaidiwa hayo mambo yake mengine. Kwani wewe mambo yake unahusikana nayo?
Hapana, mimi wala sihusiki naye, lakini sasa unajua sasa hivi mwanangu Jeni ni mtu ambaye tumeishi naye kwa kipindi kirefu sasa.
Ndio, lakini hayo mambo yaliyompeleka huko polisi alikuwa nayo hata kabla ya kuja kwetu. Sasa kwa nini sisi tujihusishe nayo wakati sisi hatuhusu? Kwanza sisi tuhangaike tu na kumtafuta Sharon. Hayo mambo yake atahangaika nayo yeye mwenyewe.
Hapo mwanangu naona umeongea pointi sana. Naona sasa hivi umeanza kuwa na akili eh?
Lazima iwe hivyo, na hata kupotea kwa Sharon yeye inatakiwa atoe majibu kwamba Sharon amepotea poteaje, na wala sio yeye kumsaidia matatizo yake.
Uko sahihi. Mwache apambane na hali yake.
Jen, mumeo kabla hajapata ajali alikuja hapa na kutoa malalamiko yake, nasi tuliona kuwa na hoja ya msingi. Nataka uniambie na uwe mkweli kabisa kabisa, kwa nini uliamua kufanya vile? Halo? Halo? Je? Je? Halo? Inawezekana hupendi kuzungumza mbele ya watu wengine, na hiyo ni haki yako. Koplo, utupishe kidogo tuzungumze naye.
Afande.
Tumebaki watu wawili, mimi na wewe, na kimsingi ni kwamba mimi ndiye naweza kuweka yeye hatiani au kutoa hatiani kutokana na maelezo yako. Hebu nieleze kwa nini uliongea ulichokiongea.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Je, nisikize vizuri. Inawezekana ulichokiongea ndicho kilichofanya mmeo kufikia katika hatua aliyofika. Hebu niambie kwa nini uliamua kufanya vile? Sawa. Kukaa kwako kimya haiwezi kuwa sababu ya kutokuongea ambacho mimi nataka ukiongee. Lazima utaongea. Nijibu hoja ninayokuambia. Kwa nini uliongea ulichokiongea? Halo? Je? Naongea na wewe je? Je?
Sawa. Umechagua kwa upande wako kuwa bubu, si ndivyo? Sawa sawa. Na labda kuna mtu amekudanganya hivyo. Lakini ukishakuja hapa, ukishakuwa chini ya mikono yetu, utazungumza tu. Hiyo unataka usitake, utazungumza tu. Jeni, hapa utazungumza tu. Utake usitake, utazungumza tu. Utazungumza tu.
Hey, bado tu na mambo yale yale ya mchana jamani.
Mimi nina njaa sana eh. Hebu niletee chakula bwana. Hayo mambo mengine achana nayo kwa sasa.
Sasa ndo nilikuwa napika pika huko. Karibu. Karibu Peter.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Karibu sana.
Asante. Habari zenu?
Nzuri tu.
Ah, okay.
Karibu.
Asante.
Tena una mguu mzuri ndo naandaandaa huko jikoni.
Aha. Usijali, usijali.
Karibu.
Nimelazimika kuja huku wakati huu kwa sababu wakati tukiongea kwa simu uliikata ghafla katika mazingira ya kutatanisha, wakati yale ambayo nilikuwa nikikuuliza bado sijayapatia majibu yake.
Oh, yeah. Baba wewe hiyo achana nayo tu.
Kwa nini tuachane nayo?
Iache tu hayo baba, lakini mbona hauonekani kama uko sawa? Vipi huko ulikotoka kwema?
Hakuko sawa. Hakuko sawa hata kidogo. Kwa sababu yule bwana ambaye haya yaliyojiri yote yanamhusu yeye, yani mume wa mama yao kina Justin, nasikia amepata ajali.
Hivi kabla hujakufika hapo, ulikutana na nani ambaye alikushawishi kwamba ukae kimya? Unafikiri kwa kimya itakuokoa? Sasa iko hivi, hapa lazima utazungumza tu. Hapa lazima utazungumza. Yaani afikipa afebeki. Ije jua ije mvua.
Ah, samahani afande. Yule jamaa anayeshughulikia kesi ya mtuhumiwa Silvia amefika, anahitaji kukuona.
Ni sawa, lakini kwanza nenda naye huyu katika chumba chetu kile, gereji pale, ili mradi akirudi hapa awe mtulivu na msikivu na mwenye kuongea. Umenielewa sijui eh? Najua utaratibu wako. Nenda naye.
Ah, usijali afande. Huyu ataongea tu. Wanaongea watu wanaoficha silaha itakuwa huyu. Usijali afande.
Anajidanganya huyu.
Ataongea.
Nenda naye, nenda naye, nenda naye.
Nyanyuka tena. Changamka.
Hakikisha naongea.
Ataongea afande.
Sawa.
Ni kwa nini mwanangu Tandi, ni kitu gani kinachokufanya uhisi kwamba anti yako Jeni anahusika katika upotevu wa mwanangu Sharon?
Nataka kujua kuna nini kilicho nyuma ya harakati zako za saa chache zilizopita. Please.
Kama kuna kitu utakijua tu. Huna haja ya kusumbuana na maswali kama vile tuko shule. Niache niamue maamuzi yangu kwa utulivu.
Aha. Ehe. Sasa hapo ndo umekuja vizuri. Maana yangu ni hii. Usikubali kirahisi rahisi kuachana na Chande. Eh? Alafu mnamwachia mwanamke mwingine anafaidi kitu ambacho wewe ulitakiwa ukifaidi. Hebu pambania penzi lako kwa gharama yoyote ile.
Tandi ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimwi nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordani ya juu ya shikalipi achalipi Jordani habaki na Tandi au mama sagara bagara.